Kwa majina naitwa Patricia Chao Mwashighadi, mimi ni mwakilishi wa vijana katika bunge letu la kaunti, na vile vile pia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya vijana, michezo na uchumi bunifu katika bunge letu la kaunti ya Taita Taveta. Siku ya leo ni siku ya kipekee ambapo vijana wamekutana kutoka kila maeneo bunge ya Taita Taveta, Taveta, Voi, Wundanyi na Mwatate ili kuja kujadili mswada wa Youth Service Bill. Na imekuwa ni siku njema kwa sababu vijana wameweza kutoa mapendekezo yao ili kuweza kuboresha hii Youth Service Bill ambayo mimi nimeisponsor pale bungeni. Na hii Youth Service Bill nimeileta kwa sababu nimegundua kwamba vijana wengi hawana skills, na pia vijana wengi kuna ile mismatch of skills, unakuta mtu amesomea jambo fulani lakini hana ile certification, akiweza kumjulisha kwamba huyu ni mechanic, huyu ni plumber, na vile vile pia inaleta sense of volunteerism, na pia inasaidia vijana ili wakaweze kufunzwa mambo ya uongozi. I think that is the overview of the bill, and most importantly, it's a roadmap where young people will be recruited into a service whereby young people will have their own board, whereby they'll be recruited and will be able to conduct all those roles that were being done by the NYS. In simple terms, is we have just cascaded NYS from the national government and we are bringing it here in Taita Taveta County.
Itakuwa ndiyo ya pili. Of course najua kuna counties nyingi ziko na youth policies, lakini nazungumzia Youth Service Bill. Hii itakuwa ndiyo ya pili kitaifa. Kwa hivyo mimi nataka nipongeze sana serikali ya Taita Taveta kupitia bunge ambapo mheshimiwa ameweza kuipeleka hii mbele mpaka mahali ambapo tumefika. Na nimalizie niseme hivi. Kama serikali ya kitaifa tuna miradi mingi ambayo tunaitekeleza, ikiwepo mradi wa NYOTA ambao unapania kufikia vijana 820,000 kupitia intervention ambayo itagharimu serikali bilioni 20, na vijana wa hapa Taita pia nazidi kuwahimiza. Nashukuru wale ambao walijitokeza kuapply kile kipengee cha business support ambao kuanzia wiki ijayo siku ya Ijumaa tarehe 7 Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba wale vijana wataanza kupokea pesa yao ya kufanya biashara. Niwasisitize vijana wetu ambao watapata pesa kwa kitengo hiki kwamba hii si pesa ya kujivinjari. Hii si pesa ya kufanya nayo maneno ambayo si ya kibiashara. Hii si pesa ya kuanza kusurprise wapenzi. Hii mtu asipate hii 50,000 akaanza kudeclare kutafuta MCA. Tafadhali sana bwana. Unajua sisi vijana pia damu zetu ziko moto sana. Mtu anaweza akapata 50,000 akaanza kuita mabloga aanze kudeclare kwamba mimi bwana natafuta kiti ya MCA. Tafadhali sana. Hii ni pesa ya kusaidia vijana kufanya biashara. Na tunazidi kuomba serikali ya county kwamba isaidie hawa vijana. Kijana ambaye atahitaji single business permit aanze kufungua biashara yake, msaidieni, mpatieni waiver ili aanze kufanya makitu, asianze kutumia tena pesa hiyo kuanza kutafuta stakabadhi, itakuwa inapungua, atakuwa anakula stock. Na tukimaliza hii ya business support, tutarudi hapa na vipengee vile vinne vingine ambavyo vitakuwa vimebaki katika mradi wa NYOTA. Kipengee cha on the job experience ya kutrain vijana 90,000 na under master craftsmen, na wakati huo wakifanyiwa training sisi tutakuwa tunawapa stipend kila mwisho wa mwezi, na katika hiyo miezi 6 bado watakuwa watafanyiwa assessment na NITA na wataweza kupewa vyeti. So baada ya miezi 6 watakuwa wako na vyeti, wako na ujuzi, na tutakuwa tumewatafutia, nimemaliza evaluation ya kupata service providers kwa maana ya consultants ambao watachukua hawa kuwaweka under apprenticeship.